Mshindi wa kwanza amepata jumla ya alama 99.5. Alama zake ni 99.5. Jina lake anaitwa Time Muhammad Mwinyi. Time Muhammad Mwinyi ndiye mshindi wetu wa kwanza kwa wasichana waliohifadhi juzuu 30.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Ya watu kuondoka na sio utaratibu wa Kiislamu.
Kwa jina naitwa Time Muhammad Mwinyi kutoka Tanga.
Walmuslimuna ala shurutihim, Waislamu tuna sheria zetu.
Nimefurahi kupata ushindi huu, na si nguvu yangu, ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nguvu za walimu wangu, Allah walipe.
Kamati ya ulinzi na mapokezi tunaomba izuie hilo, wasitoke watu mpaka viongozi wetu wa kidini waweze kutoka. Kamati ya ulinzi na mapokezi tunaomba hilo lithibitiwe.
Lakini nimejisikia vizuri sana kupata nafasi hii. Ninawashauri, si kwamba mtu ambaye haoni ndo hawezi kuhifadhi, na mtu yoyote ambaye ana tatizo, yani asione ugumu kuhifadhi, asione kwamba mimi siwezi.
Naomba zawadi kwa ajili ya mheshimiwa mgeni rasmi iweze kusogezwa pale, mufti aweze kumkabidhi. Lakini wakati zawadi ikiwa
Yani hutaki kusema siwezi wakati uko katika ulimwengu wa dunia, yani hutaki kusema siwezi, hutaki kukata tamaa, la taqnatu min rahmatillah.
inasogezwa pale na ukhtirida, mashallah, hiyo inakwenda.
Kwa hiyo nawaomba na wahusia wasikate tamaa katika rehema za Allah.
Niwashukuru watu mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika haya. Tunawashukuru watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kusapoti mambo haya.
Abdul Hafidh Muhammad Bakari aliyepata jumla ya alama 99.
Zawadi yake ni shilingi 1,500,000. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wetu nambari moja katika vijana waliohifadhi juzuu 20 ni Ahmad Rashid Mas'ud. Ahmad Rashid Mas'ud aliyepata alama 99 kama vile alizopata mshindi wetu wa pili. Hivyo basi huyu tumelazimika kumtanguliza kutokana na uwiano wa maksi za kipengele nambari moja cha kuhukumia ambacho ni kipengele cha hifdhi. Majumuiko au mjumuiko wa alama alizozipata huyu ni nyingi kuliko yule aliyetangulia, hivyo tukalazimika tumtangulize huyu kwa sababu hiyo tuliyoitaja. Ndiye mshindi wetu nambari moja.
Zawadi yake ni shilingi 2,000,000. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar. Juzuu 30 wavulana.
Naam.
Mshindi wa tatu jina lake ni Abdul Wahhab Daud. Abdul Wahhab Daudi aliyepata jumla ya alama 98 ndiye mshindi wetu nambari tatu.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni shilingi 2,000,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi nambari 2 ni Mubarak Athumani Ali. Mubarak Athumani Ali ndiye mshindi nambari 2. Alama zake ni 98 kama vile mshindi wa tatu. Kigezo na hukumu kilichomfanya huyu awe ni wa pili ni ongezeko lake kwenye daraja zake za kipengele cha hifadhi. Hivyo ndiye mshindi wetu wa pili. Mshindi nambari 1.
Mshindi wa pili zawadi yake ni boda boda. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa kwanza ni Abdallah Athumani Shaweji aliyepata jumla ya alama 98.25.
Abdallah Shaweji mshindi wa kwanza, juzuu 30. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na Aisha Sururu Foundation, ikiwa inasherehekea mfululizo wa miaka yote hii kuandaa mashindano ya Qur'an tukufu, lakini si kusherehekea peke yake, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kukisimamia kitabu chake kitukufu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Na sasa huyo aliyekalia toyo ndiye mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo, lakini pia vile vile ndiye mshindi mkuu wa mashindano yote kiujumla mwaka huu.